E bwana, sasa ni kwamba matokeo ya kidato cha nne ambayo yametangazwa ni kwamba shule 333 zimefutiwa matokeo na wengine wanne wamefutiwa kabisa kutokana na kwamba wameandika matusi, lakini pia wengine kufanya udanganyifu. Sasa ni kwamba Baraza la Mitihani Tanzania, nazungumzia NECTA, limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba 14 hadi Disemba 1 Tanzania bara na visiwani, huku ikiwafutia wanafunzi 333 kwa udanganyifu. Akizungumza kaimu katibu mtendaji wa NECTA Athman Amasi amesema kati ya watahiniwa hao mmoja ni wa maarifa yani QT na 332 watahiniwa wa shule. Baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 333 kwa kufanya udanganyifu. Kati yao ni mmoja ni mtahiniwa wa maarifa na 332 ni wa shule. Alizungumza hayo Athman. Ametaja watahiniwa wengine waliofutiwa matokeo ni wanne ambao wameandika matusi katika mitihani yao. Kwa mujibu wa Amasi, vituo vitatu vimefungiwa kufanya mitihani baada ya kuthibitika kupanga na kufanya udanganyifu. Amevitaja vituo hivyo ni Andrew Father Memorial cha Kinondoni Dar es Salaam, Cornelius cha Kinondoni na Mnemonic Academy cha halmashauri ya Mjini Magharibi visiwani Zanzibar. Katika matokeo hayo, Amasi amesema kati ya watahiniwa 520,558 wenye matokeo ni 456,975 sawa na asilimia 87.79 wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza hadi daraja la nne. Ameeleza ufaulu huo umeongezeka kwa asilimia 0.49 kutoka mwaka jana ambapo watahiniwa 422,388 sawa na asilimia 87.30 walifaulu. Huo ndio muktasari kidogo kuhusiana na watahiniwa ambao wamefutiwa matokeo. Lakini pia tunaona ni wengi kidogo, 333 ni wengi sana ukilinganisha na pengine watu ambao pengine wamekuwa wakifutiwa matokeo kwa miaka iliyopita. Ni kutokana na hawa wengine ambao najiuliza zaidi kutokana na hawa wanne ambao wameandika matusi. Je, walikosa cha kujaza kwenye mitihani au wamefanya makusudi kwamba siwezi kuendelea mbele na masomo? Maana panakuwa na kasumba tofauti tofauti. Je, hili linakuwaje na hawa ambao pia wamefutiwa matokeo kutokana na swala zima la udanganyifu pamoja na vituo ambavyo vimefungiwa kufanya mitihani hiyo? Nazungumzia mitihani ya NECTA, yani kidato cha nne, yani mitihani ya kwenda kuhitimu vidato. Je, shule hizi zitachukuliwa hatua gani kutokana na mujibu wa sheria? Natumaini sheria zipo. Lakini pia tunaona inakuwa si mara kwanza kuona kwamba vituo vinafungiwa. Tunaona pia mwaka jana kwenye matokeo ya mitihani ya darasa la saba kuna shule ambazo zilikuwa zimefungiwa kutokana na, unakumbuka sakata moja ambayo ilikuwa inamhusu mwanafunzi ambaye alikuwa amepewa majibu ya mwanafunzi mwingine au alikuwa amepewa kukaa kwenye kiti cha mwanafunzi mwingine na kujaza mitihani na kuandika namba ya yule mwanafunzi. Mwisho wa siku inakuja kuonekana kwamba yeye amefeli, yule kwenye ile kiti alichokuwa amekaa majibu yakawa ni sahihi na akawa amefaulu. Sasa tunaona pia swala zima la udanganyifu kwenye mitihani linazidi kukithiri. Je, hii inakuwaje hasa na hatua zipi zichukuliwe? Jambo la msingi sana, dondosha comment yako. Lakini pia kama wewe mwanao amefanya mtihani wa form 4 na bado hujapata matokeo, jambo la msingi nitumie namba ya mtihani ya mtoto wako na jina la shule aliyosoma kupitia nambari ya simu 06 22 86 10 11, 06 22 86 10 11, na mimi nitakupatia matokeo hayo bure kabisa bila gharama yoyote. Jambo la msingi ni WhatsApp tu kwa hiyo namba, alafu mwisho wa siku mimi nitakutumia hayo matokeo. Na jambo lingine la muhimu, hakikisha kwamba una subscribe kwanza ndio nitumie hiyo namba. Subscribe, like, lakini pia tuma sasa jina la shule, lakini pia namba ya mtihani ya mtoto wako, basi mimi nitakupatia matokeo hayo bure kabisa. Hii ni Aza Media.